بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى chini ya mlango ma yusabbihu bihi fil ayami wa fadlu at-tasbih. قال: وروى موسى الجهني عن مصعب ابن سعد ابن أبي وقاص عن أبيه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ قال: يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة. انفرد به مسلم. قال رحمه الله: قال الحميدي: هكذا هو في كتاب مسلم في جميع الروايات عن موسى أو يحط. قال البرقاني: ورواه شعبة وأبو عوانة ويحيى بن سعيد القطان رحمهم الله تعالى فقالوا: ويحط بغير ألف. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة، هذا أسلوب تشويق. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, je, ashindwa mmoja wenu kuchuma kila siku mema 1000, hasanat 1000? Thumma sakata an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha uslubu tashwiq. Mtume sallam amefanyia kusudi hivi ili kuwatia shauq masahaba watamani kujua ni njia gani. Walistifhamu fi qawlihi ayajzizu bimaana an-nafi, ay la ya'jizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin 1000 hasana. Na hapa istifhamu iliyokuja ni kwa maana ya kukanusha, bimaana hashindwi mmoja wenu kwa siku kukusanya mema 1000. ولهذا أو فشوقهم عليه الصلاة والسلام وتاقت نفوسهم لذلك. Mtume salama akawatia shauku masahaba na nafsi zao zikatamani kujua kwa njia gani naweza kupata hasanat nyingi kama hizi. ولهذا سأله سائل من جلسائه كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة. Tizama katika wale waliokaa pale, mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, vipi mtu aweza kuchuma mema 1000? وهذا يدل على حرص الصحابة رضي الله عنهم على الخير. Na hii ni dalili kuwa masahaba walikuwa na hirs ya kufanya khairi na amali, wa adhimi raghbatihim fi tahsilihi, wana raghba na mahaba sana kuipata ile khairi. Kanu yatanafasuna fil khairat, sahaba walikuwa wakishindana sana katika khairi, hawakuwa wakikubali mtu amshinde katika kufanya amali. Na ndio maana ukaona mpaka fuqara sahaba walikuwa Wakiwaona wale ambao Allah amewafungulia katika dunia namna wanavyofanya khairat, walikuwa wakitamani na wao kufanya khairi kama ile, mpaka wakaja kwa Mtume sana kusema, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim la hasadan. Sikuwa ati kwa ajili ya hasad, la, atanafus ala alkhair, walikuwa wakishindana katika khairi. Kwa huyu sahaba akauliza ile swali kuonyesha kuwa alikuwa na raghba juu ya hii khairi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, yusabbihu mi'ata tasbihatin fayuktabu lahu 1000 hasana lianna alhasanata bi'ashri amthaliha. Ukifanya jema moja Allah subhanahu wa ta'ala akulipa 10. Kwa kila hasana unaoifanya Allah subhanahu wa ta'ala akupa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Na hii ni katika fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila tasbiha moja unaoileta walipo mara 10, ukileta 100 walipo 1000. Nani ambaye washindwa kusema subhanallah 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 100 mara subhanallah wanta tamshi, watembea uko na kazi yako pahali popote, sasa subhanallah subhanallah subhanallah, kila subhanallah walipo 10, zikifika 100 walipo 1000. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hashindwi mmoja wenu jambo kama hili. Hivi mtu aweza kushindwa kufanya kitu kama hicho? Ukitaka kujua kuwa kila jambo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalia ibada ya dhikr, min ashali alibadat, ibada sahali kabisa. Lakini kam minan nas yastafidun min hadhihi alibada sahla, wangapi katika watu wafaidika katika ibada sahali? Waweza kumwona mtu atembea nusu saa atembea, la yadhkur rabbahu wala marra, fikra yake fi dunya bas. Aweza kuwa zungumza peke yake njiani, tadhunnu annahu yusabbih, la, indahu mashakil ad-dunya, mpaka mtu azungumza peke yake. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. قال كما دلت على ذلك عموم الأدلة في كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم أن الحسنة بعشر أمثالها. قال أو يحط عنه 1000 خطيئة. قال النووي رحمه الله: هكذا هو في عامة نسخ صحيح مسلم أو يحط، يعني katika nuskha za صحيح مسلم nyingi imeandikwa au yuhattu bi au, وفي بعضها ويحط بالواو. وقال الحميدي في الجمع بين الصحيحين كذا هو في كتاب مسلم أو يحط بأو. وقال البرقاني، hapa hizi aqwal zote amezitaja الإمام الحافظ المنذري رحمه الله تعالى. ورواه شعبة وأبو عوانة ويحيى بن سعيد القطان عن يحيى الذي رواه مسلم من جهته فقالوا ويحط بالواو والله أعلم. بمعنى أنا أجري مرة mbili, andikiwa 1000 hasana na afutiwa 1000 khati'a. ويحط عنه 1000 خطيئة أيا كان. Ikiwa kwa mfano itakuwa hadha au hadha, wa anta fi khair, anta fi khair. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia mema 1000 uko kwenye khairi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia makosa 1000, anta fi khair. Qala rahimahullah ta'ala: وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، متفق عليه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله كلمتان خبر مقدم، والمبتدأ هو قوله سبحان الله وبحمده. Ile mwisho, ile kalima mwisho ndiyo mubtada, ndio ilikuwa ianzie haya maneno. Khabari yake ni kalimatani Khafifatani kwenda mbele. Hii kalimatani ni khabar. Kwa wale wanaosoma nahwu wanafahamu nazungumza nini. Wa aslu aljumla, asli hii jumla ilikuwa anza vipi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kalimatani khafifatani ala lisan. Hadha al-asl. Lakinahu qaddama al-khabar wa atala fi wasfihi. Lakini Mtume salama akatanguliza khabar kisha akarefusha katika kueleza wasifu wa ile mubtada ambao hajaitaja. Maona uslubu umetumika mzuri kabisa. Mtu atamani asikie ni nini hiyo ambao sifa zake ni hizi. Thumma jaa bil mubtada ba'da an ishtaqat al qulub ila ma'rifatihi alayhi salatu wassalam. Kisha ndio akaja na mubtada baada ya kuwa nyoyo zimetamani kujua ni kalima gani hii. Wa hadha min asalib at-tashwiq al-'azima, katika uslub wa kutia shauq, uslubu mzuri wa kutia shauq. Usikae hivyo utalala na ushaanza kulala. Alhabu hadhi laysat min adab majalis alilm. Ukikaa habwa tan'as wa tanam وقد تفعل ما يضحك الناس ولا يجوز. فهمتم؟ Waweza kufanya kitu watu wakacheka, sitaki kutaja nini ambao haifai watu kucheka. Idhan ijlis biadab. Barakallahu fik, Allah yahfazak. طيب، قال وهذا من أساليب التشويق العظيمة والترغيب في الخير والحث عليه. Hii katika uslub wa kumpa mtu shauq na kumpendezea khairi na kumuhimiza kufanya khairi. حيث قال كلمتان ثم أخذ يصف هاتين الكلمتين. Mtume sallam akawasifu hizi kalima mbili. فقال خفيفتان على اللسان، خفيفتان على اللسان. Angalia kalima subhanallah wa bihamdihi, ni kalima ambayo herufi zote, hakuna herufi ngumu hapo, zote zatoka hapa, hakuna qaf kaf nun. Subhanallah wa bihamdihi, huruf sahla, yani tantiq hadhihi alhuruf bisuhula, hakuna herufi ngumu hapo, sahali kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Kalima hizi lakini ni nzito sana katika mizani ya mja katika amali zake siku ya Kiyama. Qala habibatani ila arrahman, zapendeza sana kalima hizi mbili kwa Arrahman Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ila an ishtaqat alqulub shawqan 'aziman ila ma'rifati hatayn alkalimatayn ba'da hadhihi alawsaf al'azima. Mtume salama kaisifu hizi kalima, kazisifu kwa sifa nzuri mpaka nyoyo zikatamani kujua ni kalima gani hizi mbili. Allati jama'at baina alkhiffati 'ala al-lisan, zimekusanya kuwa ni nyepesi kwa ulimi. Wa hadha dalilun ala qillati al-amal, na hii ni dalili kuwa ni amali chache. Fahuwa laysa amalan thaqilan mut'iban mujhidan, si amali nzito ambayo yakupa tabu, upate tabu kufanya ile amali, ni sahali. Wa muqabilu hadhihi alkhiffa ala al-lisan, pamoja na uwepesi katika ulimi, thuqlun fil mizani yawm al-qiyama, kalima hizi mbili zina uzito katika mizani ya mja siku ya kiyama. Walladhi yadullu ala 'idhami thawab, na hiyo inaonyesha thawabu zake ni nyingi kubwa. فأفاد قوله خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان قلة العمل وكثرة الثواب. Hapo tupata faida kubwa sana, kuwa amali chache lakini thawabu nyingi. وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى، hii ni fadla kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An ya'mala al-'abdu qalilan وينال عليه العظيم من الأجر والثواب. Mtu afanya amali chache lakini kuna ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. والحديث فيه إثبات الميزان, na hii hadithi hapa pia ndani yake mna kuthibitisha mizan itakayowekwa siku ya kiyama. Wa huwa mizanun haqiqiyyun yunsabu yawm al-qiyama, ni mizani ya kikweli. Mizani ukubwa wake iko vipi? Allahu a'lam, lakini nahnu na'taqid, tuitakidi kuwa ni mizani haqiqi ambayo itawekwa.
Lahu kiffatan, ina sehemu mbili kama vile mizani ya kawaida. Kiffatun tudha'u fiha alhasanat wa kiffatun tudha'u fiha as-sayyi'at. Upande mmoja itakuwa mema na upande mmoja itakuwa maovu. Qala ta'ala wal waznu yawma'idhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Na aya zinazotaja mizan ni nyingi sana katika Quran. Wanadha'u almawazin alqista liyawm alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a. Na katika mpaka katika juzu amma imetajwa mizan. قوله حبيبتان إلى الرحمن فيه بيان عظم مكانة هاتين الكلمتين عند الله. Hapa kuna kubainishiwa ukubwa wa cheo cha haya maneno mawili mbele ya Allah, wa annahuma habibatani ilayhi, ni maneno yanayopendeza mno mbele ya Allah, ya kushinda kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno sahali, maneno sahali, lakini wengi katika watu kwenye ghafla. Yani subhanallah kalimatani bas, khafif kweli kweli kwa ulimi. Na wengi katika ikhwa ambao washtakia nyoyo kuwa ngumu, hakuna dawa nzuri ya kulainisha moyo kama kukithirisha kathratu dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Allah akizungumzia ibada katika Quran atazungumzia ibada na kuiamrisha, na atosheleke kuiamrisha ile ibada, isipokuwa ibada ya dhikr. Wakati wowote unapotajwa ibada ya dhikr katika Quran, hata katika amr, wadhkur rabbaka kathira, amrishwa nani? Zakaria alayhi salatu wassalam. Na Allah alipotaja orodha ya waja wake aliwasifu, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, alipofika katika dhikra akasema nini? Wadhakirina Allah, qala kathira wadhakirat wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. Hatta katika sehemu ambazo mara nyingi akili za watu huruka, katika vita, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu fil jihad fi sabilillah, qala fathbutu wadhkuru Allah kathira. Mpaka katika sehemu ya harb ambao mara nyingi akili za watu hazifanyi kazi, ni vita, watu damu ya mwagika, Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha jambo gani? Kumtaja Allah, si kumtaja tu, kwa wingi, kwa wingi sana, ndio ule moyo ulainike. Utalainika kwa kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada sahali ambayo mtu akizoea, wallahi atabadilika mambo mengi. Hata kama kuna mtu ana tabia mbaya, ajua wenzake walalamika na yeye kuhusu tabia yake, yukthir min dhikrillah, akithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atanyoka hivi. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Quran, na katika sifa zake Mtume sallam Allah ataja wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma. Hakuna kitu kinachosafisha moyo wa mwanadamu kama Quran. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakiwapa wasia tulab alilm an yukthiru min dhikrillah, khasatan qira'at alquran. Hasa talib ilm wataka moyo wako ufunguke ukubali ilmu, لأن العلم غالي يا إخواني، العلم غالي. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayempa ilmu yule anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa mfano wewe umepewa dhahabu, ukaambiwa hii dhahabu saizi hii ya kidude kubwa, sio dhahabu hii, nenda kaiweke mahali. Utakwenda kuweka pipani kwenye zibala? Utaitupa nje, weke nje, utaiweka? Bila shaka utatafuta mahali ambapo itaketi, ihifadhike, isiibiwe, isifanyike, si ndivyo? Anta insan ibn adam tufakkir hakadha, Walillahi almathalu al'a, kayfa birabbil alamin subhanahu wa ta'ala. Hal tadhunnu anna Allah yad'a alilm fi qalbin khabith? La wallah. Yani Allah atakuwekea nuru ya ilmu na moyo wako mchafu? La. Nadhif qalbak. Na hakuna kitu ambacho chasafisha moyo kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, khasatan kuisoma Quran na hizi adhkar kama hizi. Usiwache hizi adhkar. Moyo wako Allah aki in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Na hapo ndio utakapoona tofauti sasa. Kwa mtu asilalamike kwa lolote na ana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala وهذا فيه إثبات صفة المحبة لله. Na hapa kuna kuthibitisha sifa ya mahaba kwa Allah. وخص اسمه الرحمن بالإضافة أو بإضافة هذه المحبة إليه. Na hapa limehusishwa jina la Ar-Rahman kunasibishwa haya mahaba habibatan ila Ar-Rahman. Limadha? Ish'aran bi'azim nasibi haula'i adh-dhakirin min rahmatillah. Yani kuonyesha nasibu kubwa walionayo hawa wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, hatani alkalimatani qa'imatani ala at-tanzih lillahi jalla fi ula. Hizi kalima mbili zimesimama katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Falula tanzihun uthbita ba'dahu alhamdulillah jalla wa ala. Subhanallah ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, baada yake kukathibitishwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila sifa za ukamilifu, kila sifa njema. Akasema subhanallah wa bihamdihi. والثانية أثبت بعده العظمة لله سبحانه وتعالى. Na ya pili ikathibitishwa baada yake ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. وحاصل هذا التسبيح أن الذاكر لله سبحانه وتعالى به نزه ربه تنزيها يصطحب معه الثناء على الله والتعظيم له جل في علاه. الحاصل نكوهي تسبيح ni kwa yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala nayo amemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasa ambako kumefungamana na kumsifu na kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله: وروى أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. انفرد به مسلم. هذا الحديث جمع الكلمات الأربع التي هي أفضل الكلمات وأحبها إلى الله جل وعلا. هي حديثي imekusanya maneno manne ambayo ndiyo maneno bora kabisa yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama thabata fi alhadith as-sahih an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala: ahabbu al-kalami ila Allah arba'. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah manne: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. La yadhurruka biayihinna bada'ta, haikudhuru umeanza na ipi. Ukianza na la ilaha illa Allah, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, ukianza na Allahu akbar, aham shay haya maneno manne. Na katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahabbu ilayya, yapendeza zaidi kwangu mimi, mimma tala'at alayhi ash-shams. Wash-shams tatlu ala madha ya ikhwani? Tatlu ala ad-dunya wama fiha. Jua likichomoza la chomoza juu ya dunia na vilivyomo ndani yake. Idhan ma qimat hadhihi ad-dunya, hii dunia ina uzito gani ikiwa haifiki kalima nne tu? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, khairun min ad-dunya wama fiha. Arba'at kalimat wa hiya al-baqiyat as-salihat, ambayo itabakia mpaka siku ya kiyama, ulipe ajira yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد ورد في فضل هؤلاء الكلمات أحاديث كثيرة عن النبي الكريم عليه الصلاة والسلام وعن الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، قال الشيخ: جمعت طائفة منها في رسالة مطبوعة بعنوان فضائل الكلمات الأربعة. الشيخ عبد الرزاق أنا رسالة ndogo nzuri azungumzia فضائل الكلمات الأربعة hizi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. رسالة معروفة متداولة. قال: والتسبيح تنزيه لله تبارك وتعالى. سبحان الله، kumtakasa Allah tabaraka wa taala kutokamana na kila aibu na upungufu. والتهليل توحيد وإخلاص، لا إله إلا الله لتوحيدنا إخلاص. والحمد ثناء على الله تبارك وتعالى بما هو أهله جل وعلا. سمى الحمد لله نكم سيف الله سبحانه وتعالى وكلا صفة zinazolingana na yeye anazostahili. والتكبير تعظيم لله واعتقاد أنه تبارك وتعالى الكبير الذي لا أكبر منه جل وعلا. Na kusema Allahu Akbar ni kumadhimisha Allah na kuitakidi kuwa Allah ndiye mkubwa ambaye hakuna chochote kikubwa zaidi kuliko nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tumeondoka leo hapa na tumesoma hadithi tatu. Ya kwanza ni dhikri ipi? Naam, عندك ha? Ipi dhikri ipi ametaja Mtume sana pale? Subhanallah mia tasbih, barakallahu fik. Subhanallah mara 100. Na hii subhanallah yaingia pia alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kwa mfano kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtaja kwa wingi kwa kila jema walipo ngapi? 10. Ukitaja mara 100 walipo 1000. Na hapa Mtume sana wa tasbih subhanallah. Ya pili tulotaja عندك naam, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Hii dhikri nyingine ambayo tumeitaja. Na ya tatu Talha, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tukithirishe kufanya hizi adhkar, ni sahali na kila mmoja wetu alhamdulillah yuzifahamu. Kwa akthiru min dhikrillah subhanahu wa ta'ala bihadhihi al-adhkar. والله المستعان. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.